Uangukapo. Muti uangukapo. Neno hili sana sana hubiriwa kwa mazishi, na hapa tuko katika mazishi, lakini ningelipenda tuelewe ya kwamba Biblia na nilifunza kwenye kitabu cha Mhubiri 11 mstari wa 3. Mhubiri 11 mstari wa 3, jinsi muti ulalavyo, basi ukilala ukielekea west unakaa hivyo milele. Kwa njia nyingine, mtu akitoka katika huu mwili vile alivyotoka, siku ya kuamuka itafika. Biblia inasema wengi walalao mavumbini wataamuka. Wengine walikufa wakiwa walevi, bado ulevi utakaa na wao hata kama ni miaka milioni, na watafufuka na ule ulevi. Wengine walikimbia wakauawa na risasi, maana walikuwa waizi, na kuamuka kwao itakuwa ni mbio. Kwa hivyo itakuwa ni siku fani hiyo siku ya tarumbeta ama baragumu itakapopigwa na wateule tuanze kwenda mbinguni, kutakuwa ni sinema tofauti. Kuna watu watakuwa wanakimbia, wengine wanalia, wengine wanateketea kwa moto maana walishomwa. Kwa hivyo itakuwa ni siku yenye kutisha, lakini hiyo siku ni vizuri tuendelee na kuigojea. Basi muti ulalavyo ama uangukavyo, hiyo ni Mhubiri 11 mstari wa 3b. Mti ulalavyo hivyo ndivyo huamka. Na basi tulifikia hapa kusema mizizi ya mti ndiyo huamua mwisho wake. Mizizi ya mti huamua mwisho ama hatima ya ule mti. Mtu akiwa ameokoka na hana imani ndani ya Kristo, hana mizizi ndani ya Kristo, na mizizi yake iko tu hapa juu, na mizizi yake haina shina, ule mtu kuanguka kwake ni rahisi. Na kama Mkristo ni vizuri kujielewa mizizi yako ama imani yako ndani ya Bwana iko namna gani. Bwana asifiwe. Na basi kuna watu wengine ambao wametoa mizizi ama wako na mizizi ama mizizi yao haijakomaa ya kushikilia imani ya ule mti. Ndio wale wanaambiwa tupitie hapa, anapitia. Akikuja anasema pole pastor. Na hapa sisi kama sio wale wengine, akitenda dhambi anaenda kwa mtu anamwambia nilifanya nilifanya, alafu natandikwa kofi. Siku moja niliambiwa na mtu mwingine, alienda kwa huyo mtu kwa kadirisha, akasema, akamwambia, alafu alipomwambia nilifanya hivi na hivi, alichukua bakora akamtandika, akamwambia kamundu gako rituraga wihagia aka kamutu utakaa miaka yote ukitenda dhambi. So sisi hatuna na hiyo nafasi, lakini tumeokoka once and for all. Ile kitu iko ni tuwe na mizizi katika Bwana, tuwe na imani ambao inaweza kutushikilia. Na ni vizuri kuelewa mizizi yako iko wapi. Na hii nilifundisha on Sunday ya kwamba kuna watu waliokuwa jangwani na Musa na walikuwa wanaenda Canaan, lakini wakiwa jangwani wakaanza kufikiria mambo ya Misri, wakafikiria juu ya matango, wakafikiria juu ya marenge ya Misri, na wakaanza kutamani huko, na wakafikiria hata huko Misri kulikuwa na makaburi. Na kwa hivyo nikasema mizizi ya wale watu hata kama wako jangwani wanaelekea Canaan, imeenda imepitia chini ya ziwa na imetokea Misri. Wako jangwani, mawazo yao, maisha yao, kufikiria kwao, kukaa kwao, wanafikiria juu ya Misri. Tulipookoka, ulipookoka ndugu dada yangu, ni vizuri kufikiria juu ya ule mji ambao tunaenda. Ni vizuri kujiandaa kwa ajili ya ule mji. Na kwa njia hiyo basi tunaweka imani zetu nguvu, na tunazidi kumpenda Kristo, na tunazidi kukaa ndani ya Kristo. Ni sawa tuko duniani, ni sawa tuko katika dunia yenye vitisho, lakini ni vizuri na sisi mti wetu ambao unafaa kuwa na mizizi, na kama utakosa mizizi ya kiroho utaanguka vibaya. So mimi siwezi nikadanganywa, na ninapendanga ile session ya unasikia sasa mwili umetolewa mochari, ni wakati wa kuview. Hapo ndipo ninapenda mimi, nitaview tu haraka, nikitupa macho nitajua huyu hatuko pamoja, Mahali alienda, uso wake, mikono yake, vidole na miguu imekataa. Maana ameona mahali anaelekea, lakini akiwa mbali, maana anaona mwili huu ukitengana na nafsi, ambayo tulijifunza siku ingine hapa, nafsi inapoachwa na mwili, uhai unapotoka ndani ya mwili, mwili huu unaonanga mahali hiyo nafsi inaenda. Na basi kwa sababu hakuna reverse, mwili unabaki hapa chini ukilia uhai, na uhai nao umetoka, umeenda kuangamia. Na hiyo hatuwezi tukafichwa, ni kweli. Na tukasema hivi, kuna miti ingine ndani imeoza, iko holo, iko na kishimo, na hiyo kishimo basi, huo mti ukipatwa tu na upepo kidogo utaanguka, maana stem yake ama katikati ule mti ama ndani ya ule mti haujajaa uzito wa kuishikilia, iko na shimo. Na hiyo basi shimo inaweza fanya ule mti uanguke, lakini kwa nje mti utaonekana sawa kama mweresi. Mweresi unakuangwa na shimo ndani, kwa nje utaona ni mti mzuri, umekaa vizuri, lakini wakati wa kuanguka kwake ni haraka, si salama. Na basi unaonekana unaweza tegemea kivuli, lakini nikijua niko chini ya ule mti na baadaye hauna mizizi ya kutosha na katikati uko na shimo, mimi siwezi jikinga wakati wa jua chini ya mti kama huo, maana unaweza kuniangukia ukianguka. So ni vibaya. Nataka kusema hivi, ukitembea na mtu ambaye hana imani thabiti, atakwambia hata hii tunakulanga na tunaenda kwa imani, na imani hizo zimewapotosha Wakristo wengi. Bwana asifiwe. Ni vizuri kujielewa, ni vizuri uelewe ya kwamba uhai wako una maana mbele za Bwana. Yesu alitoa uhai wake ili nasi tukapate kukombolewa. Mathayo 23 verse 27, Biblia inasema, tulisoma Sunday, hawa watu wanafananishwa na makaburi. Ndani ya ile kaburi kumejaa mizoga, lakini kwa nje imepakwa shokaa nyeupe. Na hivyo ndivyo watu wengi walivyo. Nje wanang'aa, lakini ndani wanaangamia. Hatari yake ni kuanguka. Kwa hivyo vizuri, wa ndugu dada zangu, ni vizuri kuwa na mizizi katika Bwana. Ni vizuri kusimama, tusiwe kama ule mti unatajwa pale, kwamba vile utakavyoanguka basi utakaa hivyo milele. Na basi wakati wa kuanguka ule mti hautangazwi na usemangi nitaanguka leo, inategemea na upepo ama ile tufani itakapofika. Na basi inapoanguka, hiyo ni Mathayo 24:44. Ninaomba mtu mmoja anisomee hapo 44. Maana hakuna mti unatangaziwa leo unaanguka. Naidha mvua inyeshe kubwa, maana haina mizizi ianguke, ama tufani ikuje upepo mkali na isukume ule mti uanguke. Nisomee tafadhali 24:44 Mathayo.
Nasema hivi: kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari,
Tujiweke tayari.
kwa kuwa katika saa msiyodhani Mwana wa Adamu yuaja.
Kwa hivyo mimi na wewe tujiweke tayari, maana kwa ile saa ambayo mimi na wewe hatujui, Kristo anaweza akaingia. Once tulienda kukemea mapepo na watu wengi, kila mtu alikuwa anataka kujionyesha yeye ni shujaa. Na tulipofika pale, poleni sana, maana tulikuwa wachungaji watupu. Na tulipoanza kwenda kukemea, mmoja ilipoiambia wewe ni nani, ikakwambia wewe my lover, si ninakujua. Sasa mapepo yakikuita my lover hakuna jingine. Tulimwambia my brother, wewe kaa kando, maana ukiendelea hapo kujitia nguvu, tunaweza sasa kukukosa, tuache kufanya kazi nyingine ya ziada, tuache yenye ilituleta. Kwa hivyo pasa na uoga wake na kabibilia akashomoka. Wa pili akaambiwa, ai wewe acha kudanganya watu wa Mungu. Ai. Na basi nikauliza hii ni pepo aina gani? Na tulipoanza kuikemea tukaipinga isiongee, lakini iliendelea na ikasema, wewe ukiendelea hivyo nitaingia ndani yako. So Ukisikia pepo ikikwambia nitaingia ndani yako, na isiwe kama ile tuliambiwa siku ingine, ati pepo ilikemewa na pastor akauliza wewe ni nani? Akamwambia mimi ni pesa, nataka kuingia ndani ya huyu mtu atajirike, na ukinifukuza ndani yake, ukinifukuza ndani ya huyu mtu atakuwa maskini. Pastor akasikia akasema hiyo ni kama nzuri, akasema toka ndani yake ingia ndani yangu. So ndio atajirike. So na ni baya. So vitu zingine si za kuchezea. Ndio ninasema kwamba ni vizuri kujiandaa, maana hatujui siku ama saa. Hata wewe pepo ikikwambia mimi ni mtajiri, na ni uongo. Unajua shetani anapoongea uongo ni kazi yake na ako kwa business. So pastor akajiambia toka ndani yake, mimi ndio nataka kutajirika na sikuwa najua yeye ni pepo ya utajiri, ingia ndani yangu. Basi sasa usiniulize kama alitajirika, maana ninajua shetani ni muongo kutokea mwanzo. Basi ikawa namna hiyo, na sasa sijui baada ya hapo ni story tu ninasikianga, sijui kama ni ukweli ama si ukweli. Kwa hivyo maana hatujui siku ama saa, na kifo hakipigi hodi, na mwisho haupangiwi ratiba. Hauwezi ukajipangia huu ndio mwisho. No, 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 no. Hauwezi. Lakini kuna jamaa wa kwetu hapa hapa tuna hapa Murang'a, amejitengenezea kaburi yake na ametengeneza jeneza, na alafu anasema hiyo jeneza isifanye kazi ingine, ikifika nyumbani atolewe ndani ya jeneza alale, aingizwe ndani ile kaburi, na anasema ile direction atalala naye, na anaingia hapo na anaonesha na watu. Alafu baadaye hiyo kaburi ifungwe mlango na isiwekwe mchanga. Already kaburi iko sawa, iko tayari, alijichimbia miaka mingi, lakini sijui ni nani alimwambia ajiandae kwa ajili ya hilo. Lakini kwa njia nyingine ninaona yule mtu ni kama alikuwa na vision kujiandaa kwa ajili ya kifo. Na si hata nyinyi wengi wenu, wacha tuone nani hapa amejiandaa kwa ajili ya kifo. Yaani amekaa tu tayari amejiandaa. Mbona mnanidanganya na mko chama ya mazishi?
Wamejiandaa. Wamejiandaa wote, hakuna mtu hayuko chama ya mazishi.
We, nani hana chama ya mazishi kwa njia nyingine?
Wote wako nayo.
Kila mtu ako na chama ya mazishi. Hata mimi niko naye, hata mama Mombia ako naye. Tuko na chama ya mazishi na nyinyi mko na chama ya mazishi. Kwa njia nyingine tumejiandaa kwa ajili ya kifo. Hatutaki hiyo siku hiyo ya aibu. But on the other way round, vile tunajiandaa kwa ajili ya kuzikwa kwetu, tumejiandaa hivyo kwa ajili ya kurudi kwa pili kwa Kristo Yesu. Nani amekwambia utakufa? Na Biblia inasema kuna baadhi yenu mmesimama pamoja nami hawataonja mauti. Sisi sio wa hiyo kifo, sisi ni wa kuishi na tukilala. Sasa sisi hatukufi, tunalalanga. Najua kuna tofauti ya kukufa na kulala. Sisi tutaamuka siku ya tarumbeta, wale watakuwa wamelala, na kama hatutakuwa tumelala, tutabadilishwa mwili. So jamaa yule amejiandaa, na baadhi yetu tumejiandaa, tuko kwa chama za mazishi na hatujui tutakufa lini. Pengine chama watu wote utawazika, ubaki wewe. Nani atakutolea pesa? Tuache hiyo. Baada ya kuanguka ule mti, tuko hapo. Baada ya ule mti kuanguka, basi mti ule huwezi ukahamishwa. Hauwezi ukahamishwa wakati umelala, hauwezi ukahamishwa. Kuna wachungaji wengine hudanganya watu ya kwamba huyu mtu wa kifo, tulikuwa na hiyo story asubuhi tukija, ya kwamba anaendanga purgatory. Na sasa hiyo purgatory ukweli, maana imegawanyika times 2. Ati sasa anakuja kazi yake ni kukuombea ndio akuhamishe huko, Mungu akuhurumie akupeleke upande ule mwingine.
Ili dhambi yako zikuwa kidogo.
Kuna kitu kama hiyo. Dhambi ni dhambi, hakuna ndogo na kubwa mbele za Mungu. So baada ya kuanguka mti hauwezi ukahamishwa na huwezi ukaombewa utoke hapa uende huko. Na hiyo sio kazi ya mchungaji kufanya, hiyo ni kazi ya kufanyiwa wakati mtu ako hai, wakati mti umesimama. Hapo ndipo unaweza tengenezeka vizuri. Na basi hii ndiyo siri nzito zaidi. Mti ukianguka hauwezi ukainuliwa tena, na huwezi ukapandwa tena, na huwezi ukahamishwa vile vile. Hauwezi ukahamisha ule mti, hauwezi ukaupanda ule mti. Umeanguka, umeanguka. Na basi hapo ndipo unabaki milele. Wafilipi 1 mstari wa 6 inaongea juu ya watu walio ndani ya Kristo. Nisomee hiyo. Wafilipi 1 mstari wa 6.
Philippians 1 verse 6.
Yes.
Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
Yes. Ndio hiyo, kwa walio ndani ya Kristo, kwa wale ambao tuko ndani ya Kristo, yeye aliyeanzisha kazi njema ndani yetu, kazi ya kutuokoa, kazi ya kutudumisha, kazi ya kutuchunga. Yeye aliyeanzisha kazi njema ndani yetu, yeye ndiye atakayeimaliza. Naonanga mtoto akiingia standard 1, siku hizi ni pre-unit, sijui na hizo zingine, na ni grade na hizo. Sasa mimi sijui, mimi ni wa nyakati zile za analog. Sasa hii mambo ya grade, naendanga nusa mtu uko grade ananiambia niko pre-unit, nashindwa pre-unit. Mwingine ananiambia hata sijafika upande wa grade, niko na huko. Na hiyo hata sikumbuki ni gani, ninaambiangwa. Now, mtoto akianza hamalizi pasipo mtihani. Bwana asifiwe. Ni lazima vile anavyoendelea kunakuwa na mitihani. Na baada ya sisi kuokoka tunafanyiwa mitihani mingi kama mti ulio mbichi. Tunafinyiliwa, tunateswa, tunaletewa mateso ya kila aina, lakini tunajikaza. Na hiyo ndiyo kazi ya Mkristo, kujiadhari na kujichunga. Maana tukijua hili, mwenye alianzisha kazi njema ndani yetu ndiye atakuja kuimaliza. Na mwanadamu hafai kuwa mwingine. Hiyo ni kumalizia kazi ambayo haukuanzisha. Amen. Juzi nilisikia kustuka. Mzee ananunua acid, anachoma watoto wake, na baadaye na yeye anaendelea. Lakini kabla hajakufa akachukuliwa kupelekwa hospitali, alikufia hapo. Yeye aliyeanzisha kazi njema ndani yetu ndiye atakaye kuja kuimaliza. Si mimi nikichoka na mama Mumbi niende nimwache. Niende kabisa nimwache. Na yeye akichoka aende. Lakini ni vibaya kumalizia kazi ambayo haukuanzisha. Bwana asifiwe. Kijana ukisikia ni kama hakuendi vizuri, si ukimbilie kwangu tuongee, badala ya kumaliza uhai wako, badala ya kujitesa, badala ya kuona ni kama maisha yamefika mwisho. No, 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 no. Kuna maisha ya kuishi kama Kristo haja yakata. Wewe ndio nani uikate? Na Biblia inasema aliyeanzisha kazi njema ndani yetu ndiye anaye ruhusa ya kuimaliza. Katoto kwa ajili ya kuambiwa hiyo shule sikubadilishi, kanaenda hapa Mombasa Road atikajiangushe, akakanyangwe na gari. Na kwa sababu sasa nikanataka kumaliza maisha yake, katafanywa nini tena? Kwa hivyo hapa kuna kazi mbili, ya shetani na kazi ya Mungu. Na usikubali kupatia nafasi shetani amalizie chenye hakuanzisha. Bwana asifiwe. Ni mbaya. Na basi tumesema mti ukianguka hapo ndipo unabaki milele. Na tukasema basi yeye alianzisha kazi njema ndani yetu ndiye atakaye kuja kumalizia. Lakini nje ya Kristo hakuna nafasi ya kurekebika. Wale ambao wamepotea wanaendelea kupotea, na wale wa kusimama wanaendelea kusimama, na wale wa kutishwa na kuteswa wanaendelea hivyo. Kwa nini? Maana ni lazima tuangalie mizizi yetu iko sawa katika Kristo. Imani yetu inaweza tingizwa. Amen. Sasa tuangalie jambo lingine kwenye kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 7. Kuna watu wanahangaika na maisha ya sasa na yenyewe imejaa shida na matatizo mengi, lakini hawajiandai na umilele. Mtu anahangaika sasa, lakini umilele hawezi akajiandaa. Ninajua tuko mwisho wa mwezi, ukienda kwa nyumba za wapendwa wale wameajiriwa, nakwambia basi pale nimefanya budget ya mwezi huu. Anajiandaa ndio mambo isiende vibaya. Kwa hivyo anajiandaa, amejiwekea budget na amejiwekea mambo ambayo atakayetumia, na ni vizuri kuwa na budget, lakini una budget ya kukaa kwa Yesu vizuri, una budget upande huu wa Mungu. Wagalatia 6 mstari wa 7.
Nasema hivi, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Yeah.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Okay, kwa upande huo mimi sitaingia, lakini tusidanganyike. Chenye mtu anachokipanda hicho hicho atavuna. Basi duniani ni mahali pa kupanda. Imagine saa hii ndio wakati wa kurekebishwa, wa kupandwa katika msingi ambaye ni Kristo Yesu. Lakini umilele ni wakati wa kuvunwa, ni wakati wa mavuno. Na ndiposa Yesu anaambiwa na wanafunzi wake, maana anawaambia mfano, anawaambia mkulima alitoka akapanda mbegu nzuri mchana, na usiku naye adui aka make sure amepanda mbegu katika shamba iliyopandwa mbegu nzuri. Na basi Yesu alipokuwa anawaambia wanafunzi hawa hiyo story, wakamwambia si utupe nafasi tukang'oe magugu. Yesu akaambia hapana, sio kazi yenu hiyo, hiyo ni kazi ya Baba yangu. Siku za mwisho yeye ndiye atakayechagua mbegu nzuri ghalani, mbegu mbaya motoni. So tuko wakati wa kupandwa ama wakati wa kupanda. Ndani yetu kuwe na mbegu nzuri, na ile naye mbegu mbaya siku ya mavuno itajulikana. Amen. Na tunasemanga hivi, mbegu nzuri ilipandwa siku ambao haikujulikana ni kupandwa inapandwa. Ninaongea juu ya yule mama ambaye alikuwa ana hoteli pale nje ya Jericho, Rahab. Rahab biashara yake alikuwa na lodging, alikuwa na hoteli. Na hii haijaandikwa kwa hiyo Biblia yako, lakini in the Bible stories alikuwa na hoteli na alikuwa na lodging katika hiyo nyumba yake ya kuwakaribisha wageni. Lakini upande mwingine alikuwa anafanya biashara mbaya. Lakini wakati alipokuwa anaendelea na hiyo biashara mbaya, hiyo ndio siku mbegu nzuri ilipandwa. Maana aliona tu vijana Tumwebrania, wenyewe tulikuwa tu vijana na tulikuwa tumekaa siku nyingi jangwani, isiingie hapo sana. Na sasa wametokea Jericho, na walipotazamwa na Rahab akaona hawa vijana ni sawa, wametosha mboga. Lakini ile njia aliwapeleka na wao wakamuonyesha njia yetu sio hiyo. Na alipowaona na akawaambia, tunajua Waisraeli wanakuja, huenda ikawa ndio nyinyi. Na yule Rahab akatengenezea hawa watu njia ya kuokoka, na yeye akaambiwa jiandae kwa ajili na wewe siku yako. So akawafisha wale wapelelezi, nao wapelelezi wakamuokoa siku ya shida. Nataka kusema hivi, wakati wa kupanda umo na wakati wa kuvuna uko. Kama uko na shamba na hujapanda, siku ya kuvuna utaenda kuvuna wapi? Hauwezi ukavuna mahali haujapanda. Nataka kusema hivi, ni vizuri kama tunamngojea Kristo, tungojee Kristo tukimaanisha. Na kama tumeokoka, wacha tukae kama Wakristo walio watakatifu, wanayemjua Mungu, na hakuna kitu kingine tutapenda isipokuwa kumjua Mungu. Kwa hivyo alichopanda mtu hicho hicho ndicho atakachovuna. Wakati ni wa kupandwa kwenye msingi mzuri, lakini wakati unafika, hata mimi nitakuwa pale siku hiyo ya kutoka duniani. Hata mimi nitakuwa nikililia uhai wangu siku hiyo. Hakutakuwa na mhubiri, lakini sote tutakusanywa na chenye ulipanda. Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu hicho ndicho atakachokivuna. Maswali ya kujichunguza. Je, mti wangu unaelekea upande gani? Tulisema mti hata kabla haujaanguka kwa mafundi, mnajua wale mnataka kukata miti, mnajuanga huu mti uko kombo na hii bao huwezi tengeneza kitu kimenyoka, kwa hivyo ni lazima ipigwe nini? Inapigangwa randa, inaekelewa kabiro. Na sasa mimi ndio ninawapiga randa na ninawaweka timazi, ndio mkae vizuri vile Roho wa Mungu anataka tukae kwa ajili ya siku ya mavuno. Na basi wale ambao hukata miti wanaendanga wanachunguza na wanasema huu mti tukikata itaanguka pande hii, na wanajua na hawezi kosea. Na ule mti ambao unaonekana hauwezi ukaanguka haraka na rahisi, kuna njia ya kuukata wauangushe ule upande wanataka. Amen. Ujue shetani yako duniani na anapanga upande ule anataka tuanguke. Naye Roho wa Bwana yuko duniani na anatusimamisha na anataka kama miti, akijua ule upande anataka tuanguke. Je, mti wako unaelekea upande gani? Je, mizizi yako iko ndani ya Mungu kweli? Mizizi, imani yako iko ndani ya Mungu kweli? Je, ninaishi maisha ya nje tu au ya ndani pia? Unajua mtu wa ndani anafurahia wakati tumeletwa kanisani, tunaabudu, tunasifu, tunajifunza neno la Mungu. Hiyo ndio mtu wa ndani anafurahia. Lakini mtu wa nje anasema, "Pastor, umebakisha dakika 20. Maliza hii neno tuende nyumbani." Ni sawa. Naye mtu wa nje aende akatumbuizwe. But ni muda gani unatumianga mwingi? Je, kuna ule wakati umechukua specific kwa ajili ya mtu wa ndani? Unamweka vizuri, unaanza kumwandaa, unaanza kumhubiria, na mtu wa nje anamwambia, sikiza, jana ulikula chakula, siku ingine nikakupea kachumbari, leo hakuna hata maji, utakaa hivyo, maana ni lazima niandae mtu wa ndani. So usiishi tu maisha ya nje, hata maisha ya ndani yanahitajika. Bwana asifiwe. Leo nikianguka nitakuwa upande upi? Kwa mfano, tuongeeni ukweli. Leo nikianguka kama mti, namaanisha nikitoka duniani nitakuwa upande gani? Na hapa ndipo ninasema Wakristo, ni vizuri kumwambia Bwana atufunze sisi kama miti, sisi kama wanadamu. Uambie roho yako, hii ndio ninataka na ni lazima upende hii, na hii ni njia mbaya, ni lazima uichukie. Amen. Unakuwa mhubiri wa roho yako, unaanza kujihubiria wewe mwenyewe. Na tunapoenda mbele za huyu Mungu, ni lazima tujue njia ya kwenda mbele zake kama miti iliyo na mizizi. Mtoto ambaye si wako, wale wazazi muko hapa, hata kuwa na ujasiri wa kukwambia nipatie switi. Atakuuliza kwa upole, unaweza kuninunulia switi? Maana si mtoto wako. Lakini mtoto wako atakwambia chips, switi na mandazi, na ninataka, na usipofanya hivyo analia. Na kulia kwake ni kumaanisha ya kwamba hiyo ndiyo nguvu yake. Ama ujui kilio cha mtoto hiyo sasa ni kutorment mzazi ama ni kufinyilia mzazi. Kataa kununulia uone nikilia, na analia na pesa si zake, lakini kwa sababu wewe ni mzazi wake analia. Mara ngapi tumeenda mbele za Mungu kama watoto wadogo tukililia Mungu, naye Mungu anatuambia tokeni. Umewahi kuona hivyo? Mtoto wako anamwambia enda na unamchapa, hata kama utamwadhibu, lakini utakuwa na roho ya utu, utakuwa na roho ya mzazi. Ni lazima utamwambia si leo, sababu ni hii na hii na hii. Ninamshukuru Mungu, si kama mwanadamu. Na ninajua jambo moja, chenye umeomba, hata kama uliomba ukiwa kwa kitanda hospitalini, hata kama uliomba ukiwa njiani, hata kama uliomba ile siku ya shida, Mungu alisikia na Mungu alikusaidia. Ile tu kitu ijafanyika, ni hiyo kitu ikufikie ama jibu lako lifike. Bwana asifiwe. Danieli aliomba the very first day, si ni kweli? Tunasomanga hiyo maandiko. Danieli aliomba siku ya kwanza na akaendelea kufunga siku ya pili, ya tatu, maana alienda mbele za Bwana akilia, lakini hangejua na hakujua jibu lake Bwana aliliachilia. Ile kitu iko hapa hewani, kulikuwa na mapepo ya kupigana na jibu lake. Na sisi tunapoenda mbele za Bwana ni lazima tuwe na ujasiri ya kwamba Mungu amesikia. Nimenena na Mungu na amesikia. Na kesho mimi sitaomba hiyo tena. Kesho nitakuwa na ombi ingine mpya, kama vile mtoto hachoki kumwambia baba ama mama, ninunulie, ninataka. Kuna watoto ukienda na wao outing na wao sana sana town, na muingia kwa matatu zingine zenye madharau, utakuta yule hoka analeta switi zote mbele ya mtoto, anamwambia chukua hii ndio inakuangwa tamu. Lakini unajiuliza, je, mzazi rudi fei, mzazi kweli atanunua ile kitu yote hoka anataka? Lakini mtoto akiona hii anataka, akiona hii na ni sawa. Na hivyo ndivyo tulivyo mbele za Bwana, kila kitu tunataka, lakini Mungu ni wa mipangilio, ni God of order. Kama Mungu angekuwa Mungu wa mpangilio, Angeumba mbingu na nchi na vilivyomo in a single day, lakini hakufanya hivyo. Alitenganisha na akawa na siku ya kufanya kila kitu. Bwana asifiwe. Na sisi ni lazima tuelewe, tumeomba tugojee, maana Mungu wetu ni Mungu wa mpangilio. Mahali tulikuwa jana hatuko hivyo leo, na kesho hatutakuwa hivyo. Chenye tuliomba jana ni kuomba na kugojea. Kuna kitu mbinguni ama mbele za mzazi, mbele yako sasa kuna kitu urgent na kuna kitu ingine non urgent. Hata hapa kanisani tuna vitu tunasemanga hii inafaa kukaa hii wakati huu, na wakati huo mwingine tutafanya hii, maana ni lazima kuwe na kitu urgent na ingine si urgent. Amen. Wakati umegonjeka na ulikuwa umeomba vitu jana na juzi na leo umegonjeka, unataka Mungu kwanza akupatie mali ukiwa kwa kitanda? La, Mungu ataangalia ugonjwa, na kwa sababu anataka umsifu ukiwa na nguvu, kwanza ashughulikie uponyaji wako. Danieli basi akaongojea Mungu baada ya kufunga na kuomba for 21 days, lakini siku ya kwanza Mungu alikuwa amesikia na amejibu maombi yake. Sasa inategemea, hii vita sio vita za mwili na damu, na tena tunapigana nacho si hiki kitu kitakuja hapo ukione, ni roho wachafu angani. Lazima ushinde, lazima uendelee kuomba, na ukiomba uamini umepokea na unahama hapo. Kuna maneno inanitianga nguvu, na maneno haya yalinenwa Daudi, akasema alikuwa mtoto na sasa saa hii yeye ni mzee na hajawahi kuona mcha Mungu. Mcha Mungu ni a man of God, a woman of God, akiwa ameachwa na Mungu ama uzao wake umeachwa na Mungu. Amen. Hajawahi kuona. Daudi anasema hajawahi kuona mcha Mungu akiwa ameachwa na Mungu. Amen. Okay, yale mambo tunayapitia ni kumaanisha tujaokoka vizuri, ni kusema sisi si wacha Mungu. Lakini kuna jambo ambao Bwana anataka tukae kama mti. Ni lazima tuwe na rutuba, lazima tuwe na mizizi mizuri ndani ya Bwana. Na kuna yale mambo Mungu saa zile hatuoni anashughulika. Ayubu anasema nilimngojea Bwana upande wa kusini, lakini wakati nilikuwa namngojea Mungu huko, kumbe alikuwa mashariki, na kuna jambo alikuwa anafanya. Na anasema katika huo mviringo nilikuwa nikimtafuta Mungu na hatujawahi kutana na yeye, lakini kuna mambo nilijua Bwana anayafanya upande ule mwingine nje ya hema, na huko kuna mambo Mungu anafanya, lakini sisi tuko hapa hatuelewi. Amen. Hebu imagine, siku zangu zimehesabiwa na Mungu za kuishi duniani, na ile siku zitaisha, I don't know. Na hiyo sio shida yangu, nastahili kuhesabu. Nikifikisha miaka 70 niseme sasa hii ninaendelea naye ni bashishi. Kuishi hai ni haki yangu, provided niwe mwaminifu mbele za Mungu. It is my right kuishi. Paulo anasema nikifa ni kupumzika, na nikiwa hai ni kuzaa matunda. Bwana asifiwe sana. Na anasema kwa hiyo mbili sina hasara, maana alijua Mungu anayemwamini. Anasema kuishi ni kuzaa matunda, kifo kikikuja ni kupumzika. Na anasema kwa hiyo kifo ama kuishi sina hasara. Wapendwa, hatuna hasara katika Bwana. Hatuna hasara na hatuna gharama yoyote tunayosalipia haya mambo mawili, kuishi na kufa. Lakini ukweli wa mambo ni lazima sisi tujiandae. Ni vizuri kila siku tuanguke uzimani, tusianguke jehanamu. Ni vizuri kuanguka uzimani. Kuanguka si chaguo, ni lazima. Kifo ni lazima, na hakuna mtu anachaguanga nikufe. Dunia hii ni nzuri wewe kuishi, kuona marafiki waliotuzaa tuliozaliwa na wao ni mzuri, kwani naweka hofu? Nasema kifo ni lazima, na hakuna mtu anachaguanga siku fulani tarehe fulani, no. Hiyo ni lazima. Ni kama ile siku ya kukuja duniani. Hata wamama hawajuangi, hata madaktari wanafanyanga kazi ya inaitangwa wana estimate. Alafu nasikia mama amepitisha wiki mbili na anashindwa, na huyu ni daktari amesoma, Si anafaa kusema exactly sana siku. Na hata hawajui, Mungu ndiye anajua. Kwa hivyo kuanguka si chaguo, ni chaguo. Lazima tuchague uzima, na ni lazima uchague utaanguka upande gani. Lakini upande wa kuanguka si waamuzi wa Mungu, ni waamuzi wako leo. Usicheze na maisha yako ya milele. Ya hapa tunajua. Unajua kuna watu hawatamani kuishi mahali tunaishi, wanatamani tuende upande ule mwingine. Lakini hii maisha tunaweza akabadilisha kwa imani. Bwana asifiwe. Mimi nataka kuwatoa rungarunga kwa imani, mtoke huko. Lakini tukitoka sote, nyinyi mkienda, mimi ninabaki nihubirie wengine, ndio naye Bwana awatajirishe. Na hiyo ndio kazi yangu kiroho. Na nyinyi mtoke hapa wapendwa, at least twende in a new level. Si ni Biblia inasema tunatokanga from one glory to another glory. Glory ile glory Biblia inasema pale, si kutoka uzima tukienda uzima. Uzima tayari tuko naye, lakini si lazima tukae bila tulivyokaa mwaka jana. Kama tutakaa maisha ya mwaka jana, tuko na shida. Niko na shida, uko na shida. Ni lazima kila mwaka kuwe na change katika maisha ya Mkristo ambaye anajua mahali anaenda, ambaye anamjua Mungu. Bwana asifiwe. Wacha nisiingilie hiyo leo, niingilie hiyo siku nyingine. Lazima tuwe na change wapendwa. Tusifurahie tu, unaenda pale unarudi hapa, unaenda pale retire na kupata hapa katikati. Tamani Bwana akuinue to a new glory, kuinuliwa kutoka utukufu huo mpaka utukufu mwingine. Amen. Kuna watu mimi hutamani maisha yao hapa katikati yetu. Kuna watu ambao nilikuwa ninauliza, na sasa huyu anaweza omba nini tena ingine? Maana ni kama kila kitu Mungu amembariki naye. Unajua hapa kuna watu hawalipi nyumba, hawajui house rent ni kusema nini. Na kuna watu kama mimi nikiwa mmoja, all the time maisha yangu ya Nairobi ni kulipa tu, kulipa tu. Na kuna mtu halipi. Huyo mtu ako na nyumba Mungu amempatia na anakaa vizuri. Huyo mtu ukiangalia anataka nini? Anakula na anakunywa na ana kanisa pahali ya kuabudu na ako na pasta. Ni nini ingine sasa anataka? Lakini hiyo isikufanye utoshereke. Sasa toka huo utukufu, ende utukufu mwingine. Bwana asifiwe. Hiyo tutaongea hata kama mmenyamaza. Mwezi kaa kwa huo utukufu. Siku ingine nilikasirika na sadaka ya kuburi. Ai, sadaka ya kuburi. Na ninaenda polepole ninafanya hivi. Maana nimetoa. Nilichoka na hiyo. Nikasikia nimechoka. Maana nataka Mungu aninue kiwango kingine. Sinianze kupractice hiyo kiwango kingine. Saa hii mapema mapema nianze kupractice hiyo kiwango kingine saa hii. Na kama si practice ni kusema sitamani hiyo kiwango kingine. Natamani tu hapo na nimetosheka. No, usitosheke. Na hiyo ndio nasema maisha ya saa hii. Maisha ya saa hii Mungu ametuweka hapa duniani tukule, tukunywe na tufurahie wokovu. Tukiwa wapi? Duniani. Hakuna zile vitu tunahangaikia hapa. Duniani ni kustarehe na kukaa tukigojea mpango wa Mungu baadaye. Maybe katika hiyo wakati huo mwingine ambao hatujui, maybe tutakuwa tumepata kazi zingine huko mbinguni, lakini si ya factory, si ya transport. Kazi ambayo Bwana ametuwekea ambayo hatujui ni gani. Na saa hii ni vizuri basi uanze kubadili mwelekeo wako. Ni vizuri kuanza kubadili na mawazo yako. Useme ni sawa, ninaona kila kitu niko naye, lakini bado sijatosheka. Maana Biblia inasema twatoka utukufu mmoja hadi mwingine. Na ni vizuri kutamka mambo mengine kwa imani. Unaambia Mungu, mimi sijatosheka. Umenipa afya, sijatosheka bado. Nataka unitoe hii kiwango, unipeleke kiwango kingine. Toa watoto wangu hii kiwango, wapeleke watoto wangu kiwango kingine. Ukiomba wewe, unaombea watoto wako, maana mko connected. Biblia inasema, ni Daudi alisema, sijaona mcha Mungu akiachwa na Mungu ama na uzao wake. Amen. Na uzao wako. Kama wewe umetosheka, anza kuombea watoto wako. Na saa zingine ni vizuri kumwambia Mungu, Sitaki mimi na watoto wangu tuanguke upande wa giza. Amen. Sitaki tuanguke upande huo. Na ni vizuri kutamka hivyo katika maisha haya tunaoishi. Na ni vizuri kuambia Mungu, mizizi yangu iko ndani ya Kristo. Na tukiwa ndani ya Kristo, hakuna upepo unaweza kutupeperusha, kama vile imeandikwa kwenye kitabu cha Waebrania 5 ya kwamba sisi sio watoto wa imani, lakini tumekomaa. Hebu nisomee Waebrania na 5.
Waebrania 5
Hiyo ya mwanzo mwanzo tu.
mstari ya kwanza inasema, maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa.
Si hapo. 3 ama 4 hapo.
Mstari wa 3.
Inasema sisi si wa kupeperushwa peperushwa. Okay, inasema hivyo.
Wacha nitafute mstari wa 3. Na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi, na hapana mtu ajitwaliaye si hapo.
Sio hapo. Sio hapo. Ndiyo Waebrania 5 inasema sisi si wa kupeperushwa peperushwa kama makapi, tukipotoshwa na kila aina ya upepo. Na kwa njia nyingine ni vizuri tujue neno la ukweli na neno la uzima. Tusipeperushwe na kila aina ya injili, tusipotoshwe na kila aina ya fundisho, lakini tuwe wima ndani ya Kristo. Na ni vizuri basi kusema tutakapomaliza safari yangu ya duniani, nitaingia kwenye uzima wa milele. Maisha yangu hayatakuwa ya nje tu, ndani yangu yatajaa uwepo wa Mungu. Maisha ya nje, maisha haya yanaonekana kama nilivyowaambia, tunaonekana Wakristo wazuri, watulivu, hawana mambo. Lakini chenye ninazungumzia sasa, hii tunakuona hivyo, lakini mbinguni nitatamani nikuone, natamani unione. Bwana asifiwe. Na unajua kukuja kwa Kristo ni uamuzi wetu. Tuliamua tuingie katika Kristo, lakini kuingia ule mji sasa hapo ni kulingana na vile ulivyoishi duniani. Lazaro aliishi maisha ya anasa, na alipokufa Biblia inasema kwanza ni kuzikwa, alizikwa. Maana watu wale waliona atanuka, badala ya wazee hapo wakamzika. Lakini Lazaro yule maskini alibebwa kifuani mwa Ibrahimu. Pale aliishi kifuani kwa furaha. Maisha yao walianza kuyatengeneza wakiwa hapa duniani, na baadaye kila mmoja alipokuwa anaondoka hapa duniani, kila mtu alikuwa na mahala pa kuelekea. Na upepo ukikuja kama ule umeandikwa, umepata the verse, ukipata utaniambia. Upepo ule unapofika na unapoanza kupeperusha watu, sisi si wa kupeperushwa na kila aina upepo. The other day watu walikuwa wanaambiwa uenda na miwa kanisani, iombewe, utafune. Vile unasikia hiyo sweetness ya miwa, basi utaanza kusikia vizuri. Wengine wakaambiwa waende na kifagio, halafu wafagie sijui nini. Na watu wengine wakaambiwa ni chumvi. Na hata leo kuna watu wakiamka asubuhi wanamwaga chumvi kule nje. Hapo hautashinda hapo nje ya mlango yako, si lazima utaenda. Siuende na chumvi kama wewe ni shujaa, uende ukimwaga kilomita 5 mpaka kazini na urudi ukimwaga tena, ndio nuksi kutokee. So hakuna haja ya kudanganyika. Usidanganyike na wakati huu tunamoishi, lakini mizizi yako kama mti uliopandwa, ujue msimamo wako na neno lako la msingi. Naona kama mmepata. Ni Waebrania ngapi?
Waefeso.
Oh, ni Waefeso. Aha.
Waefeso 4 mstari wa 10.
Nisome.
Nasema, ili tusiwe tena watoto wachanga,
Tusiwe tena watoto wachanga
tukitupwa huku na huku
tukitupwa huku na huku
na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu,
na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, ni unafiki wa watu, kwa ujanja,
kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
tukifuata njia za udanganyifu. Kama watoto tutamani ile elimu na msingi ulio mzuri, tusifuate aina ya mafundisho ya kupeperushwa huku na huko. Na ukisoma tena kwenye waraka wa pili wa Petro 2 inasemanga tuyatamanini maziwa ya kiroho Ndani yake tupate kukua. Tusikunywe yale maziwa yaliyogoshiwa ambayo imeharibika, maana itatuharibu na itaharibu msimamo wetu ndani ya Kristo. Ukisikia elimu ingine ya Injili unaifuata. Wagalatia 1, Paulo alisema hivi, kukikuja mtu mwingine awahubirie nyinyi injili ingine, awe ni malaika kutoka mbinguni, msimsikize na wala msibadilishe yale maneno mliyasikia kutoka kwangu. Wagalatia 1:6-5 hapo inasema hivyo. Yaani anashangaa namna watu wanabadilika haraka haraka. Ni kuanzia hapo 2 ama Wagalatia 1:2-6. Hebu tusomee hapo, sikiza hiyo.
Nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo
Nastaajabu mnamwacha upesi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo
na kugeukia injili ya namna nyingine.
kugeukia injili ya namna nyingine. Nyakati hizi watu wameacha injili iliyokuwa ya uzima, lakini wamegeukia imani na injili za namna zingine. Mnazijua. Na utaona watu wamekataa kuja kanisani, wameenda kusikia injili za namna nyingine.
Mstari wa 7.
Anaendelea kusema namna gani? Mstari wa 7, wala si nyingine.
Wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao
Lakini kuna watu wanatabisha Wakristo. Hawatabishi wale ambao hawajaokoka, ni sisi ambao tumeokoka tunataabishwa.
na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
Wakitaka kuigeuza injili ya Kristo.
Mstari wa 8. Lakini japokuwa sisi au malaika wa mbinguni
Paulo anasema isipokuwa sisi mitume ama malaika wa mbinguni
atawahubiri ninyi injili yeyote isikuwapo hiyo,
akuje hapa duniani atuhubirie injili nyingine isipokuwa ile imeandikwa,
isipokuwa hiyo tuliyowahubiria,
ile tumehubiriwa na akina Paulo na mitume, huyo mtu halaaniwe.
na alaaniwe.
Amen. Huyo mtu na alaaniwe ambaye atakuja kutuhubiria injili ya namna nyingine. Bwana asifiwe kanisa. Mti uangukapo unakaanga hivyo hivyo mpaka ile siku ya kufunuliwa kwake Kristo. Na sisi kama miti iliyo mibichi, sisi kama miti ni vizuri kuichunga imani ndani ya Kristo. Na nasema tena na narudia, tusiwe watoto wachanga katika imani, lakini tuwe tumekomaa upande wa imani. Tusisikize kila aina ya injili, maana kuna watu wamegeuza hii injili. Haya, na watu wamegeuza injili na inakuwa sasa sio injili tena, ni kitu ambacho hakieleweki. Na sisi basi tunaosikiza leo, na sisi ambao tuko na wakati wa kusikiza injili ya aina hii, ni lazima tujue injili hiyo nzuri na injili iliyo mbaya. Maana wakigeuziwa injili na wafuate ile injili, waanguka upande huo, basi tumesema mti ukianguka unakaa hivyo hivyo tu. Na Biblia inasema, kama hujai kusoma kwenye kitabu cha Mathayo, sikwambii ni wapi, utaenda kuangalia. Kama wale walikosesha wengine watapata viboko na baadaye watafungiliwe, watapata viboko. Na wale walikubali kukoseshwa hata watapata viboko. It is written in the book of Matthew. Imeandikwa pale, ukikubali kukoseshwa kiboko. Lakini ni vizuri kutokubali kukoseshwa. Ni vizuri kujua injili iliyo ya uzima, na ni vizuri kufuata neno la msingi, neno ambalo Paulo anasema sisi hiyo tunaohubiria ndio injili ya kweli. Lakini kama malaika akuje, na unajua siku hizi kuna watu wamekuja na njia nyingi na mifano nyingi. Hata kuna watu wanafungwa viatu vyao na Yesu. Yesu anakuja anafunga viatu vyao, na Yesu anawapanguza na machozi viatu. Tumekaa ulimwengu ulioharibika, lakini Bwana na atusaidie na sisi tusimame kwenye imani iliyo thabiti. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema tusiwe watoto wachanga, tupeperushwe kwa aina nyingine za injili, lakini tusimame na ile injili ya ukweli tuliyoisikia tokea mwanzo. Natamani tuombe. Mwambie Bwana unataka